وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد, tunaendelea leo na kitabu Sharh Aqida Alwasitiya, kitabu cha Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah alipokuwa akisherehesha kitabu cha Ibn Taymiyyah rahimahullah, Matn Al-Aqida Alwasitiya. Yani watu wa kijiji cha Wasita walimuomba Sheikh Ibn Taymiyyah awabainishie aqida sahihi, akawabainishia aqida sahihi kwenye kitabu chake hichi, kikajulikana kwa aqida ya watu wa Wasita, lakini malengo ni aqida ya Ahlusunna wal Jamaa, aqida sahihi. Naam. Darasa lililoisha tulikuwa bado tuko kwenye matamshi ya Ibn Taymiyyah rahimahullah, tukawa tunayasharehesha na tukazungumza kwamba Ibn Uthaymin matamshi haya ya Sheikh Ibn Taymiyyah aliyawekea utafiti misita, tukawa tumesoma utafiti miwili, lakini kabla Naam. Ibn Uthaymin rahimahullah alikuwa aliweka utafiti wa aina sita katika neno la Ibn Taymiyyah rahimahullah aliponena akasema, wa min al-imani billah, wa min al-imani billah. Kwa tunaomba Abu Muhsin aturudilie yale maneno ya Ibn Taymiyyah kuanzia wa min al-imani billah.
Naweza nikaanza shekhe?
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa tuqa ya karim ya alim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala: wa min al-iman billah al-iman bima wasafa bihi nafsahu fi kitabih wa bima wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alayhi wasallam min ghairi tahrifin wala ta'til wa min ghairi takyifin wala tamthil, bal yu'minuna bi anna Allah subhanahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir.
Ahsant. Naam. Katika imani ya kumwamini Allah, na nyinyi mnakumbuka kwamba hadithi ya Jibril mashuhur alipokuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali, miongoni mwayo mal islamu, Islam ni nini? Mtume akamjibu sallallahu alaihi wasallam, mal imanu, imani ni nini? Mtume akamjibu. La kwanza ameanza kumjibu katika imani, alimwambia al imanu billah, muamini Allah. Kwa hiyo mtu anaweza kashangaa akasema watu wote Waislamu wanamwamini Allah. Hii imekuwa ni katika akida vipi za Ahlus Sunna wal Jamaa? Kumwamini Allah ndani kuna vipengele vingi. Miongoni mwa vipengele hivyo, wa min al-imani billah al-imanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitabih, kumuamini Allah kwa zile sifa alizosifia kwenye nafsi yake, zile sifa ambazo amesifia nafsi yake kwenye kitabu chake. Wa bima wasafahu bihi rasuluhu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kuamini alivyomsifia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, min ghairi tahrif, uamini hayo bila ya kuyabadili, wala ta'til, bila kupinga, min ghairi takyif, bila ya kutafuta namna yalivyo, wala tamthil, bila ya kuyafananisha. Haya maneno ndio ambayo tungali tunaishi nayo kwenye darasa letu lote. Darasa la mwanzo tumeishi nayo haya maneno, na hii la leo tunaishi nayo haya maneno, kuamini Allah alivyosifia nafsi yake kwenye kitabu chake na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomsifia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukawa tumechukua migawanyo ya Ibn Uthaymin misita, tukasoma migawanyo miwili, yani maana yake kukuwekea kwenye sahani namna utakavyoamini sifa za Allah tabaraka taala. Leo tunaingia kwenye mgawanyo wa tatu na wa nne na wa tano insha Allah, huenda tukagusa na wa sita, kwa tumemaliza migawanyo yote leo katika hii point. Anasema Ibn Uthaymin, al-mabhathu thalith katika Aqida al-Wasitiyya, Sharh Aqida al-Wasitiyya Ibn Uthaymin, karatasi ya 51, annana la nasifu Allah ta'ala bima lam yasif bihi nafsahu, bima lam yasif bihi nafsahu, ni kwamba si ruhusa kumsifia Allah kinyume na yale aliyosifia nafsi yake. Wadalilu dhalika aidan min as-sam'i wal-aqli, dalili ya kutukataza kutamka kwenye haki ya Allah katika sifa za Allah yale ambayo Allah hajayatamka wala kuyazungumza kwenye kitabu chake. Tuna dalili ya kutukatalia hayo kwenye as-sam, dalili za kitabu, wal aqli, hata dalili za akili. Dhakarna min as-sam'i ayatayn, mkikumbuka darasa lililoisha tumezungumza tukatoa dalili mbili za ufunuo za vitabu za kukataza kusema kwenye haki ya Allah pasipokuwa na dalili, pasipokuwa na ushahidi. Wa amma min al-aqli faqulna inna hadha amrun ghaibi, pia tumetoa dalili ya kiakili kwamba hairuhusiwi mtu kumsifia Allah isipokuwa kwa yale Allah amejisifia kwenye nafsi yake. Tumetoa dalili ya kiakili tukasema kwamba Allah bila shaka hajamuona mtu yoyote, hakuna mtu ashawahi kumuona Allah, hamna yeyote ambaye alishawahi kumuona Allah. Kwa hiyo sifa za Allah ni mambo yaliyofichama, la yumkinu idrakuhu bilaql, na mambo ambayo yamefichama akili haiwezi kuyadiriki. Mara nyingi akili inakuwa inapiga mbizi kwenye vitu ambavyo imeviona. Wadarabna lidhalika mathalaini, na huko kwenye darasa lililoisha tumepiga mifano miwili ya kuonyesha kwamba hairuhusiwi akili kusema sifa za Allah tabaraka wataala pasipo kujisegamiza kwenye dalili. Huyu ni utafiti wa tatu katika hii point. Almabhathu rabi, utafiti wa nne, wujubu ijrai nususi alwarida fi lkitabi wassunnati ala dhahiriha la nataaddaha. Hili nalo ni muhimu, huyu utafiti ni muhimu, usikize vizuri. Inalazimika kupeleka na kuacha dalili zilizopokelewa kwenye kitabu na sunna kwenye winje wake, tusizidishe. Yaani inatulazimu dalili zilizokuja kwenye Qur'ani na kwenye sunna zikizungumzia sifa za Allah tabaraka taala, sisi tuzungumze hivyo hivyo, tuchukulie dalili hivyo hivyo winje wake, tusizidishe. Kuzidisha au kupunguza au kubadili, acha hivyo hivyo. Kundi mbili zimeangamia katika hii pointi. Kundi la kwanza limechukua dalili likatoa zile dalili kwenye winje wake zinazosifia sifa za Allah tabaraka taala, wakaleta muradi mwingine, maashaira na wale ambao wako kwenye mikia yao na wale ambao wanafanana nao. Mfano, kwenye aya zinazosifia kwamba Allah ana mikono, wenyewe wakasema uwinje sio maksudi, Allah hawezi kuwa na mikono, bali hapa ni neema za Allah. Wewe usifanye hivyo sasa, we kubali tu. Allah amesema kuna mikono kwenye Qur'an. Basi mimi naishia hivyo hivyo, na mimi nasema kuna mikono, wala usihangaiki wala usiwi na wasiwasi. Ingelikuwa kama ni aibu kusema kama Allah ana mikono, basi Allah hangeshusha aya anasema bali yadahu mabsutatani, mikono ya Allah miwili inatoa, iko wazi. Allah hangesema Sheikh. Kwa hiyo la tataharaj, usioni unyonge, usioni udhaifu, usioni aibu kumsifia Allah alivyojisifia kwenye Qur'an. Kwa hiyo dalili tunaziacha winje wake. Kuna baadhi ya watu, kundi la pili limepotea katika masala haya ya kuacha dalili kwenye winje wake, wakaenda katika pointi ya tafwidh. Yani tafwidh yani ni adamul ilm, wakapotea na wenyewe.
Na baadhi ya watu wanadhani kwamba ndio madhehebu ya salaf, madhehebu al-sunna wal jamaa, kwamba ni ahlu tafwid. Tafwid maana yake nini? Wanakubali, wanasema naam, tunaacha hizi dalili kwenye winje wake, lakini maana yake anaijua Allah. Mathalan kwenye mikono, anasema mikono miwili, naam, Allah amesema iko na mikono miwili, lakini maana ya hii mikono miwili Allah anaijua. Si tunakubali, naam, Allah amesema iko na mikono miwili, lakini je, mikono inakusudiwa mikono? Wanasema hatujui kama inakusudiwa mikono au sio au kingine. Hilo tunalimwachia Allah. Au ndio ahlu tafwid. Baadhi ya watu wamejua kwamba hawa ndio masalaf, ndio madhehebu ya maswahaba, kwamba wamekubali hivyo hivyo wingi wake dalili, lakini wakasema Allah ndio anajua maana yake. Hapana, hiyo sio madhehebu ya salaf, sio madhehebu ya salaf, hiyo ni ahlu tafwid. Asalafu wenyewe wanajua mikono maana yake, kila mtu anajua maana mikono. Allah amesema kuna mikono miwili, tunajua maana mikono, tunajua maana mikono kabisa, lakini sasa namna ilivyo ile mikono ya Allah ndio hatujui, lakini maana tunajua. Ahlu tafwid wenyewe hawajui maana. Imamu Adh-Dhahabi rahimahullah kwenye Siyar A'lami Nubala alipomtaja Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullah akazungumzia kwamba amebadilika. Abul Hasan al-Ash'ari alibadilika katika madhhabu ya ahlu tafwid, alibadilika katika madhhabu ya ambayo Ash'ari wanaishukulia kwa leo wengi, lakini akaanguka kwenye madhhabu ya ahli tafwid, akadhani kwamba ndio madhhabu ya salaf. Subuki alipokuwa anampiga radi Dhahabi, anasema kwamba hizo ndo kauli ya salaf, tafwid ndo kauli ya salaf, lakini si sahihi. Tafwidhu si kauli ya salaf, yani tafwidhu kukubali sifa za Allah uinje wake, lakini hatujui maana yake. Hiyo sio madhhabu ya sahaba, hiyo ni madhhabu ya adamu ilm, madhhabu ya wenye hawana elimu. Lakini madhhabu ya salaf wanajua maana ya jicho, wanajua maana ya mkono, wanajua maana ya mguu. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, inabidi hapa tujikinge na kundi zote mbili, ahlu tahrif wa ahlu ta'til. Watu wenye walichukua sifa za Allah wakazibadilisha uinje wake, wakasema mikono makusudi ni neema, jicho makusudi ni kuona. Pia tujikinge na madhehebu ya ahlu tafwidh wenye walisema kwamba mkono tunaukubali lakini hatujui maana yake. Macho tunakubali kwamba Allah amejisifia na macho kwenye Qur'an, lakini hatujui maana yake. Anasema Ibn Uthaymeen, mithalu dhalik lamma wasafa Allahu nafsahu bi anna lahu aynan. Nakupa mfano sasa Ibn Uthaymeen mwenyewe. Allah tabaraka taala aliposifia kwenye Qur'an kwamba kuna jicho, hal naqul almuradu bil aini ru'ya la haqiqata al ain? Je, tutasema kwamba malengo ya Allah kwenye Qur'ani ni kuona, si jicho la uhakika? Law qulna dhalika ma wasafana Allah bima wasafa bihi nafsahu, kama tukisema hivyo tutakuwa hatukumsifu Allah tabaraka taala alivyojisifu. Ye Allah anatuambia kwenye Qur'ani, fa innaka biayunina, wewe uko kwenye macho yetu. Ye Allah kwenye Qur'ani akubali kwamba ana macho, kisha wewe useme kwamba Allah ana macho. Hapa makusudi ilikuwa ni kuona. Allah anaona, na si kila chenye kuona lazima kiwe na macho. Ndio wanasema hivyo, wanapiga chini. Kubali, Allah ameshasema ana macho. Kwa nini Allah asisemi kwenye Qur'ani mimi ninaona? Kwa nini aseme macho? Sasa kwa nini wewe unataka kuleta wengine marefu? Wewe kubali tu, kariri kwamba Allah ana macho kama vile alivyosema kwenye Qur'ani. Ingekuwa ni aibu, Allah hangesema hilo. Wewe unamwonea Allah aibu kuliko anavyojionea. Walamma wasafa Allahu nafsahu bi anna lahu yadaini bal yadahu mabsutatan, Allah aliposifia kwenye Qur'ani nafsi yake kwamba ana mikono miwili, akasema kwenye Suratul Maida aya ya 64, bali mikono yake miwili imefunguka, iko wazi.
Law qulna inna Allaha ta'ala laysa lahu yadun haqiqa, tukisema kwamba Allah hana mkono kwa uhakika, balil muradu bil yad ma yusbighuhu min an-ni'ami ala ibadihi, tukisema kwamba maksudi ya mkono wa Allah kwenye Qur'ani ni neema zake anazozimiminisha kwa waja. Fahal wasafna Allah bima wasafa bihi nafsahu, hivi tutakuwa tumemsifu Allah alivyojisifu kwenye nafsi yake? Tutakuja msifu Allah kama jinsi alivyojisifu kwenye nafsi yake, kwa sababu yeye amesema mkono anao, wewe unasema ni neema. Kwa hiyo dalili katika hili ziko nyingi zinaonyesha kwamba salafu saleh waliacha sifa za Allah tabaraka taala wenye winje wake hivyo hivyo jinsi Allah alivyozishusha kwenye kitabu chake na mtume wake akamsifia, na wanajua maana ya kila sifa, lakini namna jinsi kilivyo ndio hawajui. Na dalili katika hilo kwenye maneno ya waliotangulia wema ni nyingi. Mkikumbuka kuna darasa katika Sahih Bukhari tumenukulu kutoka kwa Al-Aini kwenye Umdatul Qari, kazungumzia kutoka kwa Abu Hanifa, kwa sababu Al-Aini kutoka madhhabu Abu Hanifa, kwamba amesema Abu Hanifa sifa za Allah tuziache hivyo hivyo winje wake, maana yake tunajua maana yake, lakini namna ndio hatujui. Na wallahi ni maajabu sana. Maashaira leo wanasema kwamba salaf mwenendo wao ilikuwa ni tafwid, kutojua maana ya sifa, na wao ndio wanatoa dalili kwenye maneno ya Imam Malik na yako wazi zaidi. Imam Malik anasema alipoulizwa Arrahmanu ala al-arshi istawa, tufasirie maana Allah mwingi wa rehma katua kwenye arshi, kastawi kwenye arshi, akasifu, akatoa sifa zake, akasema al-istiwa maalum. Tunasikia al-istiwa maalum. Akisha cha maajabu, Imam Subki alipokuwa anamjibu Adh-Dhahabi alileta hii dalili, eti hii dalili inaonyesha kwamba salafu wao walikuwa hawajui maana. Kisha akaleta dalili, Imam Malik anasema al-istiwa maalum, kustawi kunajulikana. Ahlu tafwid wenyewe hawajui maana istiwa, wanakuambia Allah kweli amestawi, lakini huku kustawi ndio hatujui maana yake. Sasa Imam Malik na salaf wanakuambia al-istiwa maalum wal kayfu majhul, kustawi kunajulikana kwenye lugha. Wakwambia mtu kastawi kwenye kipando chake, si inajulikana kwenye lugha, inajulikana. Wakwambia mtu akastawi yuko juu ya kipando, wal kayfu majhul, lakini namna ya jinsi Allah alivyostawi sasa juu ya arshi ndo hatujui. Kwa hiyo inabidi watu wafarikishe baina ya atafwidhu na atahrifu na madhhabu ya salaf. Huyo utafiti wa nne tutakuwa tumemaliza. Almabhathu alkhamis, utafiti wa tano, umumu kalami almuallif yashmalu kulla ma wasafa Allahu bihi nafsahu min as-sifati adh-dhatiyya al-ma'nawiyya wal-khabariyya was-sifati al-fi'liyya. Ibn Taymiyyah rahimahullah aliposema kumsifia Allah au kuamini Allah alivyosifia nafsi yake na mtume wake alivyomsifia, amekusudia Ibn Taymiyyah sifa za Allah zote. Sifa za Allah ziko sampuli tofauti, ziko vipengele tofauti. Miongoni mwa hivyo vipengele pako sifa za Allah zimejulikana, asifatu dhatiya almaanawiya, pako sifa za kwake yeye Allah za kimaana, walkhabariya, Na pako sifa za Allah tabaraka taala ambazo ni za kuonekana, kwa sifa za Allah ambazo ni za kimaana. Kimaana wanakusudia nini? Utaona mifano, yani naweza nikakupa kidogo. Ni sifa ambazo hazionekani na pako sifa za Allah zinaonekana. Maanake siku ya Kiyama watu watakapomwona Allah tabaraka taala, Allah tujalie miongoni mwao watu wa peponi watamuona Allah kwa jicho lizuri na kwa utulivu na kwa raha na kwa burudani, wataziona hizo sifa za Allah ambazo ni khabaria, zinaonekana. Ama maanawia ni ambazo zionekani, na hizo kwa Allah tu peke yake. Hata kwa mwanadamu, kila kiumbe ana sifa zake, au hata wanadamu tuko na sifa almaanawia wal khabaria, sifa zinazoonekana zisizoonekana. Kwa hiyo hiyo ni kipengele cha kwanza cha sifa za Allah. Kipengele cha kwanza cha sifa za Allah, na hicho kipengele kimegawanyika vipande viwili, yani sifa za Allah za kwake yeye, sifa za Allah za kwake yeye zimegawanyika vipengele viwili. Sifa za Allah za kwake yeye Allah zimegawanyika vipengele viwili, almaanawiya wal khabariya, zinazoonekana na ambazo hazionekani. Sawa. Wasifatu alfi'liya, na kipengele cha pili cha sifa ya Allah, kipengele cha pili cha sifa za Allah, asifatu alfi'liya, sifa za vitendo vya Allah, sifa za vitendo vya Allah. Kipengele cha kwanza ni sifa zake yeye Allah, anazo yeye, na kipengele cha pili sifa za vitendo Allah anavyovifanya. Tunapanua zaidi, tume mfano ili uelewe zaidi. Wa bilmithal yattadhihu almaqal, kwa mifano maneno hueleweka. Wasifatu dhatiya hiya allati lam yazal wala yazal muttasifan biha wa hiya nawan maanawiya wa khabariya. Wakikwambia sifa za Allah, tunakusudia zile sifa ambazo Allah anazo na bado anazo, ndio zile ziko na vipengele, ziko na vipande viwili, maanawiya wa khabariya. Falmaanawiya mithlu alhaya walilm walqudra walhikma wama ashbaha dhalik, wa hadha ala sabili tamthil la alhasr. Mfano wa sifa za Allah ambazo ni hazionekani za kimaana, mfano maisha, elimu, uwezo, hikma na vinginevyo. Hapo ni kukupigia tu mfano uelewe, sio kuzitaja zote, sio kutaja sifa za Allah zote zisizoonekana, kupigia mfano ili uelewe. Na ili uelewe zaidi, mtu akajifikiria zionekane vipi? Acha nikulete. Anaweza kaja mtu ana elimu yake, ana hikma zake, kuja kwake na we kumuona, hautaona elimu yake, hautaona hikma yake, ni mpaka wakwambie. Na ndio maana zikawekwa shahada, ndio maana zikawekwa shahada, yani cheti cha masomo. Kwani ni kwa sababu unapoenda kuomba kazi hawatakutazama waone elimu yako yote. Tunahitaji utuletee karatasi, cheti, tuone daraja yako, umeishia wapi kimasomo. Kwa hiyo hizo ni sifa zisizoonekana, ndio hizo sifa za Allah tabaraka wa taala zisizoonekana. Elimu, Allah amejisifia kwenye Qur'ani kwenye aya ambayo sio moja kuna elimu, tunakubali. Allah amejisifia kwenye aya ambayo sio moja na uwezo, tunakubali. Allah akajisifia kwa hai, tunakubali. Allah amejisifia kuna hikma, tunakubali. Na sifa zingine nyingi ambazo ni sifa hazionekani, lakini Allah kajisifia kwazo kwenye Qur'an.
Kipengele cha kwanza kwenye kipande cha kwanza tunaingiza kwenye kipengele cha kwanza kwenye kipande cha pili. Wal khabariya, sifa za Allah zinazoonekana, mithl alyadain, mfano mikono miwili. Siku tutamuona Allah insha Allah peponi, tutamuona na mikono miwili, tutamuona ana mikono miwili. Walwajh, ana uso Sheikh, tutauona uso wa Allah. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba dua, anamwambia Allah, niruzuku ladhata nadhari ila wajhika alkarim, niruzuku ewe Allah utamu wa kuona uso wako uso wako mkarimu. Sasa wako Waislamu wanakataa, wanasema Allah hana uso. La ilaha illallah. Wal ainaini, Allah anajizifika na macho mawili. Hizo ni sifa ambazo ni khabaria zinaonekana. Wama ashbaha dhalika mimma samahu, na za kufanana na hizo ambazo Allah amezitaja kwenye Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsifia kwanza kwenye hadithi nyingi. Nadhiruhu ab'ad wa ajza'u lana, nadhiruhu ab'ad wa ajza'u lana, mfano wake ni mfano wa vipengele vyetu sisi. Sawa. Kwa hiyo macho mawili tunayajua sisi. Akamwambia bwana, mwanadamu ana macho mawili, tunajua yuko na macho mawili, na Allah kuna macho mawili, tunajua kama yuko na macho mawili, lakini haya macho mwanadamu tunayajua yako vipi, lakini ya Allah hayo hayajulikani, hayajulikani. Allahu ta'ala lam yazal lahu yadani wa wajh wa ainani. Kwa hiyo Allah ana macho mawili, ana mikono miwili, ana uso. Lam yahduth lahu shay'un min dhalika ba'da an lam yakun. Hizo ni sifa za Allah ambazo anazo, hazikujitokeza na zilikuwa hazipo. Anazo Allah, ni sifa zake anazo. Walam yanfak an shay'in min, katika hizo sifa tulizozitaja kwenye kipengele cha kwanza, hakuna hata siku moja Allah aliwahi kuzikosa. Na hizo sifa zote ziwe ni kile kipande cha kwanza, sifa za kuonekana na ambazo hazionekani, zote Allah anazo na hakuna hata siku moja amezikosa. Kama anna Allah lam yazal hayyan wala yazal hayyan. Miongoni mwa sifa za Allah tabaraka wataala ambazo zimetangulia, Allah iko hai, ni sifa yake, Allah iko hai. Hivi anaweza akathubutu mtu kusema kwamba kuna wakati Allah alikuwa yuko hai? Hapana, Allah yuko hai, alikuwa hai na ataendelea kuwa hai. Lam yazal aliman wala yazalu aliman. Allah alikuwa ni mjuzi na bado mjuzi na ataendelea kuwa mjuzi. Walam yazal qadiran wala yazalu qadiran. Allah bado ni mwenye uwezo na ataendelea kuwa mwenye uwezo. Wa hakadha. Hizo ni sifa za Allah ambazo sifatu dhatiya ambazo hazimtoki Allah tabaraka taala. Yani laisa hayatuhu tatajaddad wala qudratuhu tatajaddad wala sam'uhu yatajaddad bal huwa mawsufun bihadha azalan wa abada. Kwa hiyo maisha ya Allah haina maana kwamba yanakuwa mapya. Kuna wakati yanakuwa mapya, ilikuwa hayapo, sasa hivi yanakuja mapya. Hamna. Nguvu za Allah, uwezo wa Allah ha? Ni vitu ambavyo vipo, haina maana kwamba vinakuwa vipya. Kusikia kwake Allah tabaraka taala Hakuwezi kuwa kupya. Allah ni mwenye kusikia zamani na hata mwisho, azalan wa abada. Huko mwanzo Allah alikuwa anasifika kwa hizi sifa, na hata mwisho ataendelea anasifika hizi sifa. Mwisho hatukusudii mwisho wa Allah, tunakusudia mwisho wa walimwengu na ulimwengu. Allah ataendelea na hizi sifa zake, yuko hai, lakini viumbe watakosa uhai. Allah ataendelea kuwa na uwezo, viumbe watakosa uwezo. Allah ataendelea kuwa na kusikia, ataendelea anasikia, lakini viumbe wataishiwa na kusikia. Hapa kumushkila, kuna tatizo hapa kwa wazushi. Wazushi wanakataa kama Allah hasikii, wana hoja yao, wanasema ikiwa Allah anasikia, si kitu kinafanyika Allah anakisikia, maanake kile kitu sikipya, kitu kifanyika mpaka ukisikia sikipya, kilikuwa hakipo. Inaonekana sasa Allah tabaraka taala na yeye anafika anakuwa na upya, na Allah haiwezekani kuwa na upya. Wakasema kwa hiyo Allah hana sifa ya kusikia. Ndio Ibn Uthaymin rahimahullah anawakogota na kuwaweka kwenye usawa, anasema watajaddudu lmasmu' la yastalzim tajaddud as-sam', yani maana yake chenye kusikika kikijitokeza haina maana kwamba kule kusikia kumejitokeza. Kidogo ni kafalsafa, lakini utaelewa maneno tu mepesi. Aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa si aqida ya falsafa. Hao wengine watu wa bid'a ndio wamechukua kwenye falsafa, lakini aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa ni aqida ajaiz, ni aqida ya vikongwe, ya wazee. Unaona ile aqida ya wabibi wababu, aqida ambayo haingoji vitu virefu, hiyo ndio aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Na ndio maana watu wa maakulat, ulama ambao wameingia kwenye falsafa, wengi wao walikuwa wakijuta kwa muda wao waliopoteza wa falsafa, walikuwa wakilia wakasema, wanasema laiti ningekufa kwa aqida ya wazee wetu, ya wababu zetu, mabibi zetu, kwa sababu watu wakubwa hautawaletea mambo ya falsafa, mambo ya akili. Wenyewe wanatazama Mungu amesemaje, qala Allah wa qala rasuluhu, wanatosheka. Kwa hiyo aqida ya Sunna wal Jamaa sio aqida muaqada, sio aqida nzito, sio aqida inaomba. Kuna vitabu vingine vya aqida unasoma unaweza ukachoka, hauelewi shekhe. Vitu wanaenda kule mbali, wanachukua falsafa za Yunani, Greece, wazungu, falsafa za kina Aristo, falsafa za maajabu ajabu. Lakini aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa la, sio hivyo. Utaifahamu wewe, kila mtu ataifahamu. Na ndio maana si sahihi kwa madai wanapenda kunadi, wanapenda kujinadi maashaira na masufi kwamba wao ni wengi ulimwenguni, ni sawadul a'zam. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba wao kwenye haki kwa sababu ni wengi. La wallah, sio kweli. Tukitizama Waislamu wenye kujishughulisha na elimu na wasiojishughulisha na elimu, nikiwa mwezi sana, tutizame mashehe na wasiokuwa washehe katika Uislamu, wa wapi wengi? Kila mtu anakupa jibu lake. Wasiokuwa mashehe ndio wengi, maamuma ni wengi kuliko maimamu. Sasa maamuma wote wako na akida ya salaf, kwani ni kwa sababu sio lazima mpaka wamjue Abul Hasan Ash'ari. Kuna maamuma wengi hawamjui Abul Hasan Ash'ari. Kwanza wengine hapo kwenye darasa ndio wanamsikia huyo Abul Hasan Ash'ari, hawajamsikia. Kwa hiyo inaonekana kwamba wako katika madhhabu ya salaf, aqida ya salaf, aqida kwenye Qur'ani. Allah kama amestawi kwenye arshi. Waislamu wengi wametulia, wana noma, hawataki kwenda kutafuta Allah ametulia vipi, waende kwenye mambo ya falsafa. Wanakubali kwamba Allah yuko mbinguni. Kwa hiyo as-salaf ndo wengi kuliko watu wa bid'a. Anasema Ibn Uthaymeen, fa ana mathalan indama asma'u al-adhan al'an fahadha laysa ma'nahu annahu hadatha li sam'un jadid inda sama'i al-adhan bal huwa mundu khalaqahu Allahu fiyya. Mfano, kama mimi nasikia adhan, haina maana kwamba ndio nakuwa na masikio mapya, ndio nasikia upya. Masikio ninayo kuanzia Allah alipoyaumba kwangu, lakini almasmuu yatajaddad, lakini kile ambacho nachokisikia ndicho ambacho kinakuwa kipya. Wa hadha la athara lahu fi sifa, na hilo halina athari kwenye sifa ya Allah lolote. Sababu watu wa bid'a wanasema kama Allah hasikii kwa sababu waliogopa ikiwa kitu kinajitokeza kipya Allah akisikiza, inaonekana kwamba Allah amesikia kitu kipya, kwa hiyo kusikia kwake kumekuwa kupya, na Allah haiwezekani kuwa na kitu kipya, maanake Allah ni wa zamani. Ndio Ibn Uthaymeen anasifu, anawakosoa, anawaambia pana, kile kitu ambacho kinasikika ndio kipya, lakini ile sifa ya kusikia ipo tangia mtu alipoumbwa. Kwa hiyo Allah kusikia, sifa yake ya kusikia ipo ya Allah tabaraka taala huko zamani mpaka milele. Wastalaha alulamau rahimahumullah ala an yusammuha sifati dhatiya qalu liannaha mulazama lidhati au liannaha mulazima lidhati la tanfaku anha. Sifa kama hizi ulamaa wakazitumia kuita kwamba ni sifa za Allah, sifa zake pekee Allah. Kwa nini? Kwa sababu ziko pamoja naye, zinamlazimisha Allah, sawa, hazimtoki, hazimtoki. Wasifatu alfi'liya hiya sifatu almutaalliqa bimashiatihi wa hiya nawan. Ama sifa zake Allah za vitendo, mtu anasema nishafahamu sifa za Allah yeye kivyake, tushazifahamu, alhamdulillah. Tunabaki sasa tujue sifa za Allah za vitendo. Sifa za Allah za vitendo ni zile zinazoambatana na kutaka kwake Allah, na zenyewe ziko vipande viwili. Sifatu laha sababun ma'lum, pako sifa za vitendo vya Allah zina sababu ijulikanayo, sababu fulani. Mithlu ridha, mfano katika sifa za vitendo vya Allah kuridhia. Fallahu azza wa jalla idha wajada sababa ridha radhi, Allah tabaraka taala akipata sababu ya ridha anaridhia. Akipata sababu ya ridha anaridhia. Allah maana yake iko na tabia ya yani Allah tabaraka iko na sifa ya kuridhia. Allah ana sifa ya kuridhia, kama qala taala, kama jinsi Allah alivyosema akajisifia kwenye Qur'ani, in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, mkikufuru Allah ni tajiri, hakuhitajini. Wala yarda liibadihi al-kufr, Allah haridhii kwa waja wake ukafiri, kupinga. Yani Allah haridhii waja wapingi. Allah haridhii kumuona mtu ambaye ni gaidi, mtu ambaye ni mwenye kupinga, kafiri. Wa in tashkuru yardahu lakum, mkishukuru mkawa wema, Allah atakuridhieni, Allah atakuridhieni.
Sababu ya yeye Allah kuridhia ni wewe kuwa kwako mwema, ni wewe kushukuru kwako. Suratu Zumar aya ya 7. Sasa salaf wenyewe wanakuambia Allah anaridhia, hawana noma, maadamu Allah amesema kwenye Qur'an anaridhia, na wenyewe wanakuambia Allah anaridhia. Lakini sasa utaingia kwenye maneno ya watu wa bid'a, utaishiwa mwenyewe, watakuchokesha, watakuletea vitu ambavyo la yatabadaru fi dhihn, yani vitu ambavyo akili haiwezi kaviona mpaka mtu aje kukushawishi. Anaendelea anasema wasifatun laysa laha sababun ma'lum, na pako sifa za vitendo vya Allah hazijulikani sababu. Mithil, mfano an-nuzulu ila as-samai dunya hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir. Katika sifa za Allah huwa anashuka kwenye mbingu ya duniani pindi kunapobaki saa 3 za mwisho wa usiku. Ndugu yangu, saa 3 za mwisho wa usiku usighafilike kwazo kwenye ibada. Allah anakuwa mbingu ya duniani, anapokea dua. Kama wewe una dua zako nyeti hazijakubaliwa, amka tu kipindi zitakubaliwa. Sheikh, tumejaribu hilo tukaliona. Wa min as-sifati ma huwa sifatun dhatiya wa fi'liya bi'tibarain, na pako sifa zingine ni za kwake yeye Allah, pia ni za vitendo kwenye njia mbili. Falkalamu sifatun fi'liya bi'tibari ahadihi, mfano Allah katika sifa zake anazungumza, anasema. Kuzungumza kwa Allah kunaweza kuwa ni sifa za vitendo vya Allah, tukitizama baadhi ya maneno yake Allah, lakini bi'tibari aslihi sifatun dhatiya. Lakini tukitizama maneno asili yake ni sifa ya Allah ambayo haiko pamoja naye, sifa ya Allah ya kwake pekee, kwa sababu lianna Allah lam yazal wala yazal mutakalliman, kwa sababu Allah bado ni mwenye kuzungumza na ataendelea ni mwenye kuzungumza. Lakinahu yatakallamu bima shaa mata shaa, lakini pindi anapozungumza pale pia anazungumza ile sifa inafanya kuwa ni sifa ya kitendo. Lakini yeye kuzungumza Allah kwake ni kuzungumza ambako anasifika kwako kwa kuzungumza huko, yaani maana yake hajawahi kufarikiana kuzungumza, ni mwenye kuzungumza Allah, maana hajawahi kushindwa kuzungumza, ni sifa yake kuzungumza, hajawahi kushindwa kuzungumza, kama sayati fi mabhathi alkalami insha Allah taala. Tutafikia kwenye utafiti wa kuhusu je, Allah anazungumza? Tutakuletea maneno ya watu wa uzushi, utashangaa. Watu wanakataa kwamba Allah hazungumzi, wanaleta lawazim ghariba, wanakuambia ikiwa Allah takubali anazungumza, pako mambo maajabu yanamlazimu Allah ya kumpunguzia haki yake. Kwa hiyo tusimsifie Allah kama anazungumza. La ilaha illallah. Kwenye Qur'ani Allah anajisifia, wakallama Allahu Musa taklima, Allah akamzungumzisha Musa kumzungumzisha. Hizi aya zote zimebadilishwa Sheikh, zimepigwa kwenye kibambazi, zikachukuliwa tafsiri ambazo ni kinyume na jinsi ilivyo kwenye Qur'an. Wallahu almusta'an. Istalaha alulama rahimahumullah an yusammu hadhihi sifati sifati alfi'liya, hizi sifa ambazo Allah tabaraka taala anazifanya atakapo na atakavyo, ulama wamezoea kuziita sifa za vitendo, liannaha min fi'lihi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hizi sifa za kipengele cha pili ni sifa za vitendo vyake Allah aliyekuwa juu aliyetakasika.
Walaha adillatun kathiratun min alquran, na hizi sifa za Allah za vitendo kuna dalili nyingi kwenye Qur'an. Mithil, mfano Allah anasema wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, wajaa, na akaja Mola wako na malaika safu safu. Suratul Fajr aya 22. Akaja Mola wako na malaika safu safu, kwenye mistari. Malaika ndio wanakuja kwa mistari, na akaja Mola wako. Kwa hiyo Allah ameshajisifia kwamba anasifika kwa kitendo cha kuja, lakini cha maajabu wako Waislamu wanasema Allah haji, Allah hana sifa ya kuja, Allah hawezi kuja. Na ukitazama hata misafu yetu mingi ya tafsiri za Kiswahili na za Kirundi, za Kinyarwanda, utakutana katika hii aya wamefanya maajabu. Wewe chunguza tafsiri yoyote uko nayo, kama ni msimu, kama ni kitabu, wewe chunguza katika hii Suratul Fajr hii aya 22 waliandika aje? Utakutana wameandika hivi ikaja amri ya Mola wako na malaika safusafu. Ikaja amri ya Mola wako. Allah anasema akaja Allah, akaja Mola wako kwenye Qur'ani, kwenye Kiarabu, wajaa rabbuka bilfa'il, jaa rabbuka, akaja Mola wako. Lakini wao kwenye tafsiri hawakuridhia kusema hii tamko la Allah, mpaka walibadilisha ikaja amri ya Mola wako, wakaiweka kwenye mbano, ishara ya kuonyesha kwamba hili haliko kwenye maneno ya Allah. Ya jamaa, enyi wenye kutafsiri, kwa nini usiseme akaja Mola na malaika safusafu? Utulie, ujitulize, unahangaikia nini? Sasa haya ni mambo ambayo yamezagaa kwenye vitabu vya baadhi ya watu, na hata watu wa sunna wakaghafilika wakachukulia hivyo. Tunataraji na tunatamani lau tungepataga mtu akatuandikia tafsiri ya Kiswahili kwenye mshafu, akaiandika kwenye njia ya akida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Tafsiri nyingi ziko kinyume na akida hizi ambazo tunazifundisha sasa kwenye aya kama hizi. Wewe tazama kwenye tafsiri yako, ukiona ni kinyume na hivyo, unaweza kukutana kwa wengine wanasema akaja malaika mkubwa na malaika wengine safu safu, wengine wanasema ni akaja amri ya Allah. Ukiona kinyume na hivyo, ukiona tafsiri anasema akaja Mola, akaja Allah, basi mashaallah, sijaionaga hiyo, ishikilie, itakuwa tumepata watu ambao wameandika tafsiri za Qur'ani, wameijua aqida vilivyo. Kwenye sura nyingine na aya nyingine Allah anasema hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu au ya'tiya rabbuka. Hivi watu wanasubiri, yani watu hawataki kumcha Allah, yani watu mnaendelea mnamwasi Allah mpaka lini? Mtaendelea mnamwasi Allah mpaka mjiliwe na malaika? Mashaallah. Kuna mtu ameniandikia hapa kwamba ana tafsiri yake imeandika akaja Mola. Atutizamie ni nani mwandishi wa tafsiri, mashaallah. Naam, na ni tafsiri ya nini ya Kiswahili? Naam. Omar Qasim, unataka kuzungumza, nisikie unatoa na nini kidogo Michael. Mashaallah, sana ni tena hizo. Naam. Unaweza kuwa nakumbuka mwandishi wake? Ni wengi ndio wameandika. Hawakuandika majina yao, walisema tu ni watu Bariani, so Barihiani.
Hivyo hivyo, mashaallah, ya Kiswahili hizo ndio za kuzagazwa, hizo ndio za kuzagazwa sana, walillahi barakallahu fikum, mashaallah. Hiyo ni juhudi mashkur, ni juhudi inashukuriwa. Hizo ndio zina tafsiri ambazo zimesalimika na kuingia kwenye aqida za wasiokuwa watu wa sunna. Alhamdulillah. Kwa kifupi, tusiwi na haraji, yani maanake tusioni unyonge, yani tusioni haibu haya kutamka alivyotamka Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'an. Wa hal yanzuruna illa an ta'tiyahum almalaikatu au ya'ti rabbuk, hivi watu hawaachi maasi ni mpaka wajiliwa na malaika na wajiliwa na Mola wao siku ya Kiyama. Yaani maanake unaikalia kwenye maasi mpaka unashtuka ghafla tu pap, Kiyama kimeenea, ungaliki kwenye maasi yako. Tubia mapema. Kwa hiyo ashahid, tunachokusudia kwenye aya, Allah anasema au ya'tiya rabbuk, atakuja Mola wako. Watu wanakataa kama Allah hana sifa ya kuja. Suratul An'am aya 158. Allah akajisifia sifa nyingine akasema radiyallahu anhum wa radu anhu, walimridhia Allah na yeye akawaridhia. Watu wamemridhia Allah na yeye akawaridhia. Kuna watu ambao wanaona vibaya kusema hii sifa mimi nayo na Allah nayo. Allah hana hii sifa, ili nisimfananishe mwanadamu. Mfano, kuna watu wanakataa kusema kwamba Allah anapenda. Ili neno kusema Allah anapenda, Allah apende na mimi nipende, mimi na Allah tunafanana, Allah hapendagi. Kuna watu anasema haijuzu kumuita mtu Karimu. Karimu hilo ni jina la Allah. Ni la Allah na mwanadamu inaruhusiwa, kwa sababu ukarimu wa Allah umekamilika, ukarimu wa mwanadamu na upungufu. Hamid, kumuita mtu Hamid haina neno kwa sababu sifa ya wewe mwanadamu ambayo ni Hamid na sifa ya Allah ya kusifika Allah imekamilika, lakini mwanadamu ipunguka, hapo tofauti. Kwa hiyo na hapo Allah akasema anaridhia, wanamridhia watu na yeye anawaridhia. Allah anasema maswahaba wamemridhia na yeye akawaridhia. Kuridhia kwa Allah hakufanani na kuridhia kwa maswahaba. Kuridhia kwa Allah kuna ukamilifu. Sasa watu wa bid'a walifikia hatua ya kuwaita as-salaf kwamba ni mujassima, eti ni watu ambao wanampa Allah mwili, mushabbiha, watu ambao wanamfananisha Allah, wanaita ahlus sunna wal jamaa hivyo, eti hao ndio mujassima, wanamsifia Allah kama yuko na mwili. Hawa masalafi hawa wanamsifia kama Allah yuko na mwili. Kwa nini? Kwa sababu ya kuthibitisha sifa za Allah tabaraka wa taala. Allah tena sifa ambazo salafu wanamthibitishia Allah sio kutoka kwenye mfuko wao, ni kutoka kwenye kitabu na sunna. Radiyallahu anhum wa radu anhu, wamemridhia Allah na yakawaridhia. Suratul Maida aya 119. Na sifa ya Allah nyingine, walakin kariha Allahu bi'athahum fathabbatahum, Allah amechukia kuwa kwao hao wanafiki na nyinyi, akawabakiza, akawadudumaza wasiendi pamoja nanyi. Ndio ile kaida, vichache vizuri ni bora kuliko vingi vibaya. Yaani Allah aliwabakiza wanafiki Madina wasitoke kwenye jihadi kwa kuogopa kwao kifo. Kumbe Allah hakupenda wao watoke, Allah amechukia kutoka kwao.
Sura Tauba aya ya 46. Hapa tutachukua sifa ya Allah ya kuchukia. Allah anachukia na yeye. Allah ana sifa ya kuchukia au ya kukerahika, sifa ya kukerahika. Allah akajisifia sifa nyingine akasema ansakhita Allahu alayhim wa fil adhabi hum khalidun, Allah akawachukia na kwenye adhabu watadumu, kwenye adhabu watadumu. Sura Al-Maida aya ya 80. Kwa Allah anachukua sifa ya kuchukia, ya kukerahika, hata ya kukasirika, na litakuja vizuri zaidi mbele. Hizo zote ni sifa za Allah amethibitisha kwenye nafsi yake, na sisi tunazithibitisha. Walaysa fi ithbatiha lillahi ta'ala naqsun biwajhin min alwujuh, hakuna upungufu katika kuthibitisha hizi sifa kwa Allah tabaraka wa taala kwa njia yoyote. Bal hadha min kamalihi an yakuna fa'ilan lima yurid, bali kuthibitisha hizi sifa kwa Allah ni katika ukamilifu wa Allah, kwa sababu anafanya atakayo, anafanya atakalo. Allah kwenye Qur'an anajisifu, inna Allah yaf'alu ma yurid, Allah anafanya atakalo. Kisha wewe unakuja unasema kwamba Allah hana sifa ya kukasirika, Allah hana sifa ya kuchukia. Hizo ni sifa za upungufu za binadamu. Allah anakuambia yeye ana sifa ya kuchukia, unakataa, unaibadilisha. Kwa kweli waliomnyang'anya Allah sifa zake njema walikuwa na nia nzuri ya kumtakasa Allah, ndio nia yao. Hawana nia ya kumtukana Allah, wana nia ya kumtakasa Allah kwa njia ya akili, ndio nia yao. Lakini wakajikutana badili ya kumtakasa na kumkamilisha walimpunguza. Kwa nini? Kwa sababu tukiwa na watu wawili hapa, mmoja ana uwezo wa kujifanyia mambo yake, mwingine hana uwezo wa kufanya mambo yake mpaka asaidiwe. Nani ana ukamilifu? Anaye ukamilifu ni yule ana uwezo wa kujifanyia mambo yake. Sasa nyinyi mnasema kwamba Allah hana uwezo wa kufanya baadhi ya mambo, Allah hana uwezo wa kuzungumza, Allah hazungumzi, Allah hapendi, Allah haridhii, Allah hakasiriki, Allah hachukii. Sasa tunaona kama nyinyi mmemnyang'anya ukamilifu kuliko mlivyodhania, mmemnyang'anya ukamilifu zaidi, Sheikh. Kwa hiyo anaifanya mambo yake anavyotaka, huyo anakuwa na ukamilifu, na Allah tabaraka wa taala anafanya mambo yake atakavyo. Kwenye Qur'ani Allah alipiga mfano, alijipigia mfano nafsi yake na waungu ambao wanaabudiwa kinyume naye kwenye suratu An-Nahl, wadaraba Allahu mathalan rajulain ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala shay wa huwa kallun ala maulah ainama yuwajjihu la yati bikhair hal yastawi huwa wa man ya'muru, mpaka mwisho aya. Allah akapiga mfano wa watu wawili, mmoja wao hana uwezo wa lolote, wa huwa kallun ala maulah, ni mzigo wa bwana wake, kwa bosi wake, popote aelekezapo, popote anapotumwa haleti lolote, haleti kheri. Je, huyu anaweza kuwa sawasawa na yule ambaye anaamrisha mazuri, akataza mabaya, anatoa, anaruzuku, analeta kheri? Hawezi kuwa sawasawa. Kwa hiyo kuthibitisha kwamba Allah anafanya atakalo wakati atakao ndiyo ukamilifu. Wa ulaika alqaumu almuharrifun yaqulun, watu ambao wanabadilisha sifa za Allah, watu ambao waliopinda wanasema ithbatuha min an-naqs, kumthibitishia Allah hizi sifa ni upungufu. Walihadha yunkiruna jamia sifati alfi'liya, wanakataa sifa za Allah zote za vitendo. Yaquluna la yaji wala yarda wala yaskhat wala yakrah wala yuhib. Yunkiruna kulla hadha, wanakataa, wanasema Allah hana sifa ya kuja, hana sifa ya kuridhia, hana sifa ya kukasirika, hana sifa ya kukerahika, hana sifa ya kupenda. Wanakataa hizo sifa zote. Na mimi hapa nakumbuka dalili ya watu wa bid'a ya kukataa kwamba Allah hapendi. Sikia dalili yao, ndio pale penye nimekutangulizia kwenye darasa kwamba wana hoja za kifalsafa ambazo haziingii akilini. Maanake akili haiwezi ikajifikiria mpaka ushawishiwe na watu wa falsafa. Unajua hoja ya kusema kama Allah hapendi, sikia hoja yao, wanasema tukienda kilugha, maana ya kupenda ni kumili damu, kumili upande mmoja, au nafsi kumili upande mmoja. Mfano umempenda mtu, maanake umemili upande wake ule mtu ndio ukampenda. Kwa hiyo tukisema Allah kwamba naye anapenda, atakuwa amemili. Kwa hiyo kifalsafa, kisayansi, kusema mtu apende ni damu fulani zinakuwa zinamili upande fulani kwenye roho, ndio mtu anapenda. Kwa hiyo na Allah yeye hana damu za kumili, ndio maana tunakataa kwamba Allah hapendi. La ilaha illa Allah. Na haya yatakuja huko mbele kwa uzuri zaidi. La ilaha illa Allah. Haya mambo yote ya falsafa yanatoka wapi? Yaani mmeingia kwenye mambo ya tibu, ya udaktari, ya kutizama kwa nini mtu mpaka mtu afikie kupenda au mtu afikie kuchukia, ni joto anakuwa nalo kwenye mwili. Kwa hiyo Allah hawezi kuchukia kwa sababu hawezi kuwa na joto. La ilaha. Allah anajisifia kwenye Qur'ani anachukia, mimi mnakataa. Allah anajisifia kwenye Qur'ani kwamba anapenda, nyinyi mnakataa. Bidawa anna hadhihi haditha wal hadith la yaqumu illa bihadith wa hadha batil. Na hoja yao nyingine wanasema kwamba vitendo vya kufanya ni vitu ambavyo vimejitokeza vipya, na vitu vyenye kujitokeza vipya huwa havijitokezi isipokuwa kwenye kitu kipya. Mfano Allah anashuka mbinguni, mbingu ya ardhini, alikuwa akushuka pale penye anashuka ni jambo limejitokeza lipya. Sasa ikiwa ni jambo la kushuka lipya limejitokeza, inaonekana kama Allah na yeye ni mpya. Wakata hizi sifa zote. Sikiliza hii hoja ya kiakili ya kifalsafa, ni hoja inachosha, ni hoja haihitajiki. Ndio maana Sheikh Ibn Uthaymeen anasema wa hadha batilun, hilo ni batil, li'annahu fi muqabalati an-nass, kwa sababu hoja hiyo ya kiakili inafanya aktidana na dalili, inapingana, inagongana na dalili. Na watu wa elimu wanakubaliana kwamba hakuna kutumia hoja ya kiakili inapopinga dalili. Wa huwa batilun binafsihi, kitu kikipinga dalili kinakuwa ni batili chenyewe kwenye nafsi. La qiyasa fi ma'radi nas, anasemaga ulama, haifai kutumia hoja ya dalili ya akili ikiwa kama pako dalili ya kitabu au sunna. Ikija dalili ya kitabu na sunna, hoja yako ya kiakili piga kwenye kibambazi. Fa innahu la yalzamu min huduthi alfi'l huduthu alfa'il. Hii hoja yao ya kiakili, hata tukiingia kwenye akili tutakutana si hoja ya kiakili, ni hoja ya kiujinga. Hailazimiki kujitokeza kitendo iwe aliyekifanya kajitokeza. Hailazimiki kitu kipya kwa yule aliyekifanya awe mpya, hailazimiki. Alitoa mfano huko Ibn Uthaymeen, mimi nasikia adhana kweli, nasikia adhana ni mpya hii adhana, lakini je, masikio yangu ni mapya? Masikio yangu yalikuwepo. Kuna Allah kupenda, je, alikuwaga hayupo? Yupo. Kwa hiyo hoja hii ni hoja dhaifu, ni hoja haifai.
Tutafikia sehemu kuonyesha kwamba tukimnyang'anya Allah tabaraka taala sifa zake pekee za uwezo wake na kufanya atakayo, patakuwa udhaifu mkubwa, hata dua itakuwa haifai kumwomba Allah dua. Kuna kisa wamekitaja ulamaa, kisa kizuri kweli cha akili, na hichi kisa kinakujaga nafasi yake pazuri, lakini nataka namalizia darsa kwacho hichi kisa ni kufungue akili ya kuonyesha kwamba Allah wetu akiwa kwamba ana uwezo wa kufanya atakalo wakati wote atakao, ndio anakuwa na ukamilifu kuliko yule Allah wa watu wa uzushi ambaye hana uwezo wa kupenda, wa kukasirika, huyo ana upungufu. Na hichi kisa chawahi kukitoa na kirejesha tu hapa kwa sababu kinahitajika katika hii sehemu. Kuna jamaa mmoja Amr bin Ubaid. Huyu jamaa alikuwa ni Mu'tazili. Huyu Amr bin Ubaid alikuwa ni Mu'tazili. Yaani Mu'tazila ni wale watu ambao wanatukuza akili sana kuliko dalili. Wanakwambia kujulikana kwa uzuri na ubaya ni kwa akili wala sio kwa dalili ya kitabu na sunna. Akili ikituambia hichi kitu ni kibaya, tunakubali ni kibaya. Akili ikituambia hichi kitu ni kizuri, tunakubali ni kizuri. Ikiwa akili itakwambia hichi kitu ni kibaya, dalili kwambia ni kizuri, tunachukua nini? Unasema akili. Wala aksi, na kinyume. Kwa hiyo Mu'tazila wanatukuza akili sana. Katika kutukuza kwao akili walifikia hatua ya kukataa sifa za Allah tabaraka taala za vitendo vyake. Miongoni mwazo sifa ya uwezo wa Allah tabaraka taala. Miongoni mwazo sifa ya Allah tabaraka taala ya kujua kila kinachojitokeza. Pakaja jamaa mmoja mbedui kapoteza farasi, kapoteza punda yake. Na unajua kama bedui ni watu ambao wanakuwa na aqlun sarih, wanakuwa na akili iko wazi sana. Yaani maanake wenyewe ni watu wana busara, watu wa vijijini wanakuwa na busara sana, waliishi kwenye mazingira ambayo yanaomba busara, ni watu wenye kujifikiria sana. Akaja kwa huyu Amr bin Ubaid, alikuwa ni shehe mkubwa tu, lakini shehe mzushi. Akamwambia, ud'u Allah li an yarudda alayya himaratan suriqat minni. Shehe, unajua watu tangia zamani mpaka leo wanaitakidi kwamba dua za mashehe ndio zinakubaliwa. Sheikh, mimi nimekuja hapa naomba uniombee dua kwa Allah, punda yangu imeibwa, Allah irejeshe. Msikilize mtu mwenye akubali makadara, dua yake sasa. Amr bin Ubaid hakubali makadara, sikiliza dua yake. Allahumma inna himaratahu suriqat walam turid sariqataha fardudha alayhi. E Allah, punda ya jamaa huyu imeibwa na wewe hukutaka iibwe, imrejesheye. Hizo dua. Kwani kwa sababu yeye wenyewe wanaitakidi kwamba Allah hakupanga makadara, yani vitendo vyenye watu wanafanya vibaya sio Allah amevitaka, ni vya mwanadamu ndio amevitaka peke yake. Kwa hiyo ai Allah, huyu kaibwa punda yake, sio ndio umetaka iibwe, lakini mrudishie. Mbedui akawa iko na busara na akili, akamjibu akamwambia hivi, ya hadha kufa anni duaaka alkhabith, weye achana na dua yako mbaya chafu, nimepotea njia kuja kukuomba uniombee dua wewe. In kanat suriqat wa lam yurid sariqataha faqad yuridu raddaha wala turad. Allahu akbar. Ikiwa kwamba Allah tabaraka taala imeibwa punda yangu na yeye hakutaka iibwe, anaweza akataka irudi, irejeshwe, irudi kweli, kwa sababu imeibwa, sio yeye ametaka iibwe. Na hivi anaweza kuwa anataka Allah, nishamwomba dua kaikubali, anataka irudi, lakini sababu sana uwezo Allah, itarudiaje? Atanirudishiaje? So unaona kama tukimpa Allah, yani maana tukimpa Allah tukamwachia sifa zake zote za ukamilifu, hata dua itakuwa ni nzuri.
Na tukimnyang'anya Allah sifa zake za ukamilifu, hata dua kuna wengine hawatamuomba. Hivyo unaweza kwenda kumuomba mtu kitu ambacho hana, hawezi kukupa. Faqidu shay la yu'tihi, mwenye hana kitu hawezi kukupa. Hivi unaweza kumuomba Allah, Allah, dua naomba niwe katika wapenzi wako, na wewe uko katika madhhabi ya watu wa bid'a, kama Allah hapendagi mtu aomba sema Allah hapendagi, mimi siwezi kumuomba nipende. Mtume swalla salam alikuwa anaomba Allah ampende, bali anamuomba na mapenzi ya wale ambao wanampenda Allah na wale ambao Allah anawapenda. Hivi ikiwa kama hukubali kwamba Allah ana sifa ya kukasirika, utakuwa unamuomba Allah akukinge na hasira yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuomba Allah amkinge na hasira yake. Allahumma inni a'udhu biridhaka min sakhatik wa bimuafatika min uqubatik wa bika minka la uhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik. Mtume anamuomba Allah amkinge na hasira yake. Sasa ikiwa kama hukubali kwamba Allah ana sifa ya kukasirika, tunaona kama hautakuwa muombaji wa dua mzuri. Tunaweza tukaishia darasa la leo hapa. Utafiti wa sita hatukuweza kuugusa, inshallah tutaugusa darasa lingine pia. Leo ni Alhamis, siku nzito kidogo, tunaomba maswali yawe kesho, na tutaanzia ile swali letu la kuhusu mwanamke kumkumbusha imamu anapokosea ndani ya swala, hata iwe ni maharimu au si maharimu, je, inajuzu hilo? Tutalianzia hilo swali kesho inshallah, na wengine kama yako ya leo yawekeni hadi kesho. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.